Min rabbihi afdal ma'arif wa ashraf al-ulum. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na tupo kwa siku yetu hii ya leo kuelezeana fiqh tahawulat. Tunawasoma an-namatul awsat, tukaambiwa miongoni mwa hao ni madhahib al-islamiyya التي برزت بعد صلح الإمام الحسن رضي الله عنه. Madhehebu haya yalidhihirika baada ya kupatikana sulhu ya Imam Hasan. Kama inavyojulikana kitarehe, kulitokea fitna pande mbili, walio baada ya kumaliza mzozo wao, kila mmoja aliopendelea rai fulani aligawanyika. Kuanzia time hiyo ndio madhahibi yakadhihirika, ambayo madhahibi ninayozungumza yapo chini ya bendera itwao Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa hii ni moja katika firqa aqaidia. Kama unavyojua ziko firaq nyingi kwa sababu ya kupishana kimtazamo. Kwa hiyo haya madhahib islamia ambayo imedhihirika tahta musamma Ahli Sunna Jamaa, tukaambia wa minhum ashabul arba'a, madhahib al-arba'a, miongoni mwao ni wale wenye madhehebu haya manne almaarufa bimadhahib Ahli Sunna, ambayo ilikuwa ni maarufu yakijulikana kama ni madhhab ya Ahli Sunna. Walladhina radu radiyahu al-Imam Hasan man jaa man ba'dahu ala tariqi salama wa hiqni ad-dima, kwamba mfumo wao Ahli Sunna wal Jamaa wanatafuta amani, watu wana usalama zaidi na kuacha kumwaga damu. Hao ndio Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini sasa tutawajua vipi? Ndio tukaona kidogo tuanze kuyaeleza haya madhahib. Kama jana tulivyosema, ni kitu kipo katika jamii zetu, huwezi ukasema kwamba kiwe hakuna, maana itakuwa hapo sasa unaanzisha nguvu mpya na inahitaji muda na mikakati ambayo itakuwa pia ni kuchochea fitna ambayo ilikuwa imelala. Kikubwa ni kuyajua yale madhahib na kuondosha hali ya taasubi, hali ya asabia, kwamba wewe unakishipa kwamba mimi ni fulani ndo sahihi, ndo mimi tu. Ukiondosha hicho, tutakuwa tumeishi katika hali ya upendo au atasamuh, kama jana tulivyokuwa tumeeleza, kwa sababu kuyaondosha hayo ni sehemu ya tatizo. Kama tulivyosema, baadhi ya wanachuoni wametoa kitabu Alla Madhhabia Akhtaru Bid'atin Tuhaddidu Shari'at al-Islam, ambapo Dr. Buti rahimahullah yeye aliona abainishe masala kama haya na kuyaeleza ili watu wapate kufahamu. Lakini kama tunavyojua kwamba yeyote anayosimamia kuieleza haki atapingwa, na yeyote alokuwa anaeleza katika mfumo wa dalili ambazo za kiusomi lazima akutane na challenge mbalimbali. Kwa hiyo yeye alipokuwa ametengeneza hichi kitabu alipata pia msukosuko kwamba kwa nini amesema hivyo na madhhab ndio yanaharibu. Na mmoja katika walijaliwa kukutana wote wanachuoni ni Imam Albani, alikutana na huyo Dr. Muhammad Said bin Ramadan al-Buti, akamwambia, wewe kwa nini bwana umeandika kitabu ambacho anwani yake inatishia katika ulimwengu?
Maneno yako tunayakubali, lakini unwani inatishia. Maanake unwani ni wao, maanake wanapingana na bid'a. Sasa kwa kuanzisha mfumo wa kukataa madhehebu yote yaliyokuwa duniani, maanake ni bid'a nyingine. Sasa yeye akawa ameandika kitabu chake kwa unwani hiyo kwamba alla madhhabia, kwamba kusema hakuna kitu kinachoitwa madhhab maanake ni akhtaru bid'a. Kama kuna bid'a zote zipo, basi ndio akhtaruha, ni hatari zaidi. Kwa nini hatari zaidi? Tuhadidu sharia al-Islam, inaitishia sheria ya Kiislamu ivunjwe. Akawa amekutana kumwambia namna hiyo, kisha akawa katika mazungumzo yao akamwambia kwamba ile nikashi ilivyokwenda mwisho, akasema sahihi unachokiongea. Ni Imam Albani anasema kwamba ni sahihi ulichoongea. Mwisho yote kwamba tunarudi katika kwamba sisi ni Waislamu na hawa maimamu wamefanya kazi ya fikra na rai, lakini sasa hii unwani ufanyaje, uibadilishe, kwa maana unwani imekuwa kidogo ina khatar. Almuhimu alitoka pale, na yeye kwa mtu akisoma hichi kitabu ataona kwamba baa ya Said Muhammad Said bin Ramadhan Buti iko vipi, yani ile uwezo capacity yake ya kufikiria iko vipi, kwa sababu mwisho wa siku Imam Albani alibidi amkubali kwa kwamba yale aliyozungumza ni kweli, sote tunakutana sehemu moja, isipokuwa hizi fikra za uelewa. Na mara nyingine ndio hivyo, wanachuoni wanaongea, saa nyingine katika kuongea, saa nyingine anazidiwa hoja. Haina maana akizidiwa hoja maana ndio hafai, au labda tumtupe kwenye dustbin kama watu wengine wanavyofanya. Hiyo haitakiwi kufanya namna hiyo. Na ukaendelea munakasha kwa sura nyingi sana, akambainishia kwamba hii ilikuwa toka zamani ya masahaba, watu tabiina, wa ba'dahum, walikuwa wakifuata madhhab ya a'immati alladhina balaghu tilka daraja, waliofika daraja za nini, za uimamu. Bali akamwambia Albani kwamba hiyo inaweza kufaa kwa mujtahidina, lakini awam, mtu akasema kwamba hawa awam sasa ndio hawana madhhab, wao wanatakiwa washikamane na mmoja katika wanachuoni, wakiwa wameabudu basi ibada yao itafanyaje? Itakubalika. Kana fi sahaba man la tatmainu nafsuhu illa fatawa ibn fulani, hiyo ipo. Kwa mfano katika masahaba zamani zao walikuwa wako wanachuoni na walikuwa hawapo wanachuoni, watu ambao wenye awam, yani kawaida. Lakini katika masahaba, kwa sababu sahaba ni yule amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini kwamba yeye ni mtume. Kwa hiyo kuna watu walikuwa hawalizii wala watulii, la tatmainu nafsi illa ila fatawa Ibn Abbas. Alikuwa akifutu Ibn Abbas nafsi yake inatulia, lakini akifutu sahaba mwingine wote bado anaona na mashaka. Hii ni kitu cha kawaida, lakini sisi wapokeaji sasa ndio tunapokea kwa ushabiki, ule ushabiki fulani umefanya kadha, wewe kadha kadha, haifai hivi hivi, na hali ya kuwa sisi hatuelewi chochote katika yale. Na inajulikana kwamba alipokuwa akifuatwa na mambo kama haya kufutu masala Ibn Abbas radhiallahu anhu, alikuwa amejulikana kwamba yeye ni katika watu wenye ilmu katika masahaba, lakini hakuwapinga wale watu ambao walisema kwa nini mnachukua nini, mnachukua rai ya Ibn Abbas, kwa nini mnachukua? La, kwa sababu hii ni kawaida katika muyuli za nafsi kwamba kupenda rai ya mwanachuoni fulani au kumili katika ufahamu wa mwanachuoni mwingine. Iraq, watu wa Iraq nao kwa muda mrefu sana wao walikuwa wakijitahidi sana kushika madhhabi ya Abdullah bin Mas'ud, na wote ni masahaba. Abdullah bin Mas'ud wao walikipenda kuna na rai hiyo, hawakushika rai ya mtu mwingine. Sasa utasema kwamba kwa kuwa wao wamemfuata Abdullah bin Abbas itakuwa Abdullah bin Mas'ud, itakuwa Ibn Abbas hafai, kama hivi leo tunavyofanya sisi kwamba kwa nini unafuata Shafi, kwa nini unafuata Hanafi, kwa nini unafuata kadha kadha. Hizi ni fitna zimeletwa na wale ambao wasiokuwa Waislamu, wanataka tukigombana sisi, wao mambo yao yanaenda vizuri. Wakati ya madhhabu si kugomvi kabisa, ni namna tu ya kuabudu. Hawa wameona hivi kwa hadithi, Na wao wameona hivi kwa kufahamu hadithi ni jambo la kawaida, sio jambo la ku. Na anasema kwamba wa kam min ashkhas talamadha min ba'dihi duna an yunkara alaihim ahlul ilmi dhalika, bila kulipinga watu wa kiilmu kwamba kwa nyinyi mnamfuata Ibn Abdullah bin Mas'ud bwana, Abdullah bin Abbas hibrul umma bwana, ameomba Mungu na Mtume swalla sallam bwana, kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo? Haikuwa namna hiyo. Ahlul Hijaz, watu pia wa pande za Hijaz, abadan, kwa muda mrefu sana yatamizuna madhhaba Abdullah bin Umar, wakamfuata Abdullah bin Umar alipokuwa amefutu masala yake ameweka, ndio wakawa wanamfuata wa Abdullah bin Umar. Watu wa Hijaz maana yake Saudia na pembezoni mwake, hakuwa kwamba kuna mushkila katika hilo, duna an yunkira alaihim ahadu min ahli ilmi. Sisi leo ndo tumekuwa na mashaka ya hayo mpaka tunagombana. Na miongoni mwa hao pia kuna watu walifuata rai zao kama kina Ata bin Abi Rabah wa Mujahid, walikuwa wenyewe wamejiweka na fatwa zao. Qad infarada Ata bin Abi Rabah wa Mujahid bil fatwa fi Makkah zamanan tawila. Kwa hiyo hakuna jambo jipya katika haya tunayaona, ni zile fitna zinalala, baadaye zinaamshwa, zinalala, lakini haya ni mambo ambayo toka wenyewe huko masahaba tabiina, hawakuwa watu wanaishi kwa magomvi. Kwa sababu nini? Eti tumefuata dhehebu fulani, sisi ni Waislamu tu, sisi tunataka tuwe Waislamu tu. Sawa, wewe sawa ni Muislamu, lakini kwenye kuabudu kuna mambo ya kufanywa katika namna ya utekelezaji, tunapishana ule utendaji, huyu atatenda hivi, atatenda, lakini wa akhira nahnu muslimun. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuseme jambo kama hili ili watu warejee. Warejee wapi? Warejee katika sheria na namna ya ile ile ya Uislamu. Kwa hiyo ndio maana kwamba tukasema kwamba kufuata mmoja katika wanachuoni ambao waliofikia rutbata al-ijtihad ay imam mujtahid ni jambo ambalo jaiz, halina jambo ambalo ugumu, na hii ndio ilivyo, kuliko kuwa kwamba alla madhhabia, hiyo ni mushkila. Kwa nini? Kwa sababu alla madhhabia inafahamika kwamba kwa definition fupi ni kwamba asifuate hata yule ami, hata yule ambaye mtu hajui chochote, malabu al jihad asimfuate ai imam mujtahid la multazim wala ghair multazim. Sasa hii itakuwa ni kitu kingine, yani madhhabu kingine. Na hili ni jambo ambalo halihitajiki kuenezwa. Kwa hiyo ndio maana tunaona tuyasome haya madhhab, tuone fadhila zao, tuone juhudi walioifanya, ili tu tujue kwamba nini kinachoendelea kupitia katika maisha yetu haya ya kawaida ya kiimani. Kwa Ahli Sunna wal Jamaa ni firqatun najia au at-taifatul mansura, ndio ilivyo definiwa. Ukisoma katika tarehe utakuta liko namna hiyo. Ni kikundi ambacho ndio kinatumia sifa za kuokoka au sifa za kuwa kwamba wako katika yani maeneo salama, au tunaweza kusema ni kundi mansura lilonusurika lisiokuwa na mashakili ya kiitikadi ambayo ni mudhilla iliyopotea. Hao firqatun najia au ahlu sunna jamaa sio wamejiita wao wenyewe, la, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabainisha, alladhina akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi annahum yasiruna ala tariqatihi, wataenda katika mfumo wake, yani mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabi na msahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam duna inhiraf, pasina kukengeuka. Ndio maana akaitwa ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo fahum ahlul islam, kiufupi ni watu wa Islam, wattabi'una likitabi, wenye kufuata kitab, yani al-Quran al-Karim wa sunna, na mwenendo wa Mtume, sio hadithi tu, na mwenendo nani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almujanibuna liturqi ahli dhalal, wao ni kujiweka pembeni na njia za watu wapotofu. Sasa hapa kwenye wako mbali katika njia upotofu, ndo hapa sasa tunapopata challenge nyingi sana, kwa sababu kila mmoja anajiona kwamba kwa sababu huyu hafuati rai yangu ndo mpotofu. Masala sio hivyo. Masala kwamba je, anachokifanya ipo dalili ambayo sharia inakubalika, sio kwa sababu huyu hafuati hadithi niliyoichagua mimi Hawafuati ufahamu chagua mimi huyu ndio dhalal, ndio utakuta kuna shida. Hata huko kwenye ahli sunna jamani, kuna matatizo chungu mzima imejaa watu wanapishana na kugombana kwa sababu hiyo definition kwamba ni watu wanaofuata kitabu wa sunna na mwenendo wa Mtume swalla sallam, almujanibuna, wenye kujiweka kando, lituruqi ahli dhalal, njia za watu wapotefu. Kwa sababu njia za watu wapotofu maana yake kila mmoja anaona kwamba mimi ndio niko katika usahihi kirai. La rai, kupishana ni jambo la kawaida. Wewe unaweza ukaabudu hivi, mimi nikaabudu hivi, lakini sote tukawa kwamba kusudio letu ni moja katika utekelezaji. Nichukue mfano mfupi labda wa utekelezaji au athiri chochote katika mambo yetu ya Uislamu au ya imani. Salatul witri, kila mmoja anayejua salatul witri. Tunaswali rakaa tatu, tunaswali hata rakaa moja faa kama umetangulia kuswali sunna yote rakaa mbili. Hata rakaa moja bila kuswali rakaa yote mbili pia yafaa, lakini usidumu, maana itakuwa kama ni mchezo. Lakini tunaswali moja, tatu, tano, saba, tisa mpaka 11 ndio upeo wake, ndio mwisho wake. Tunaswali swala kama hii. Sasa madhhabi Shafi'i kwa wao iliyo bora na fadhila ni kuswali rakaa mbili ukatoa salamu kisha ukaswali moja. Yote ni witri, sio kwa maana kile uswali mbili ni labda sunna nyingine, ni sunna ya witri. Uswali rak'atai witri lillahi ta'ala, ukaswali rakaa mbili kisha unakuja kusoma unaswali rakaa moja. Kisha unaswali rakaa moja ni witri. Imam Abi Hanifa yeye iliyo bora kwake kutokana na dalili alizoziona, anafanya wisal, anaziswali zote tatu kwa pamoja. Huo utekelezaji, huku ametekeleza hivi na huku ametekeleza, wote ni Waislamu, lakini mafuhumu ya hadithi huyu kafahamu kwamba iliyo bora, na kila mmoja anakubali njia ya mwenzie. Yule anakubali kuswali mbili akatoa salamu akishakamaliza, na huyu anakubali pia kuunganisha. Kwetu sisi pia madhhabu Shafi'i ipo kwamba unaswali kwa kuunganisha na la haraja, lakini afdal inda Shafi'iyya ni kuswali rakaa mbili kisha ukaswali rakaa moja hakadha. Hii ni katika utendaji ndio imetokea. Sasa jambo kama hili ndio lifikie lianze kusema kwamba madhhabu ni mabaya, madhhabu ndio yanaturudisha nyuma. Hiyo ni kukosa ufahamu, kwa sababu wote wametumia hadithi na iathiri chochote. Aliotekeleza hivi, aliotekeleza vile, hadithi zote zipo. Hii ni katika mibabi afdhalia, na mifano mingi na mingi ipo namna hiyo katika mambo ya kuabudu. Sasa siku hizi imekuwa ni fitna dunia nzima. Kila ukiwa wewe unahitaji mambo madhhab, ima utabezwa au utachukiwa au utaonekana sio sahihi, kwa sababu unasema madhhab, watakao useme Muislamu tu. Ndio hivyo kwa muda mrefu. Sasa wale maadui zetu wakasema, ala, kumbe nyinyi hamtaki hata nyinyi wenyewe ni madhhab, sisi hatuwatakini kabisa. Maanake kuna watu wenzetu wanauliwa kwa mpingano wa madhhab. Sasa hivi umeona kwamba ukiwa Muislamu tu unauliwa, hatukutakini kabisa, kwa sababu sisi wenyewe kufanya mambo yale ya ujinga na upotofu wa kutokuwa na ilmu, kwamba mtu kwa sababu afuate dhehebu fulani au muue, pigwa, pokonywa mali yake, vunjwa vunjwa, nyinyi ndio mnaharibu Uislamu. Kwanza kilogic, yani haingii Muislamu na almuslim man salima almuslimuna biyadihi wa lisanihi bwana. Itakuwaje kwamba iende sasa kwa sababu huyu tu afate rai yangu ndio anaharibu ulimwengu? Mambo mangapi ya kuharibu? Watu wanazini, watu wanalewa, watu wanauza madawa, wanauza, wanaharibu wenzao, wala hawana habari kwamba watu wengine wanaharibikiwa. Sasa umekuja kwa nini wewe unasema Shafi, kwa nini unasema Malik? Tena mtu anakuwa na dalili chungu mzima za kufanya yeye toka zama za masahaba kadha kadha. Ala, wale maadui wanaangalia, kumbe bwana wana ugomvi wao kwa wao. Akiwa Shafi hamtaki Malik, Malik hamtaki, sisi hatuwataki wote. Sasa hivi tunaona duniani inavyotokea, wenzetu katika nchi za Asia wanauliwa, mtu ukiwa Muislamu tu unauliwa, unateswa, unapigwa. Yale natija yake ni nini? Kwa sababu ya sisi wenyewe tumeanzisha vitu kama hivi, kwa kuwa na ile grudges katika mioyo yetu kwamba kwa nini huyu amekuwa Shafi, kwa nini amekuwa Malik. Ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa katika ile mujanibuna kujiweka mbali ahlu dhalal, sio masala ya ikhtilafi fiqhia Au masala ya ufahamu katika rai. Hapana, sisi wote turudi mwisho nini? Ni Waislamu. Na kulishinda hili kama nilivyosema, tuishi katika nini? Atasamuh bainana, kwamba huyu bwana akubaliana kwenye fikra hii, huyu sikubaliana naye na muache. Kama huko nyuma tulivyotangulia kueleza, kana sallallahu alaihi wasallam yaishu man yuwafiquhu wa man yuaridhuhu wa man yukhalifuhu. Alikuwa akiishi na mtu ambaye anayempinga, alikuwa akiishi na mtu ambaye anaafikiana naye. Sasa sisi tunakoti wapi? Mpaka ikawa sasa unakuta na mtu akishakuona tu kwa wewe hauko katika mazingira ya sunna. Mara sisi, mimi napenda sana nikitembea kwa observe vitu hivi. Unatembea unakutana ndugu yako kabisa, mashallah, sunna iko vizuri, ndevu, kanzu yake fupi, lakini hata hataki kutolea salamu. Unabidi uanze salamu alaykum bwana, wa alaykum salam. Anapita huyo kanuna nini? Kwa sababu wewe tu hauko katika ile mazingira. Hii ni shida na dhiki ambayo imeingizwa kifikra katika maisha yetu ya kiimani, tuone ndio dini, kwamba hizi ikhtilafu ni rahma tu, kwamba huyu mwanachuoni huyu amesema hivi, kuna situation zingine huyu hawezi kufuata, kuna situation nyingine huyu anaweza kufuata. Taisir fi din, taisir fi din, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma atakum ma nahaitukum fantahu wa ma amartukum. Katika hadithi Mtume anasema ma amartukum fafalu ma stata'tum wa ma nahaitukum fantahu wa ma sakata anhu afiyatan lakum, au kama qala sallallahu wasallam, kwamba Mtume anasema kwamba ma amarakumullahu, lile alikuamrisheni Mwenyezi Mungu lifanyeni kadri mtakavyoweza, ndio ile fattaqullaha haqqa tuqatihi. Ulama wakafasiri fattaqullaha haqqa tuqatihi ni mastata'tum, mtakavyoweza. Ukiambiwa swali, basi jitahidi uswali kwa standard ilikuwa nzuri zaidi, funga kwa standard ilikuwa nzuri zaidi, fanya sunna fulani kwa standard ilikuwa nzuri zaidi, na ukiambiwa acha, uache. Sasa kuna mambo Mwenyezi Mungu sakata anhu, ameyanyamazia. Mtume akatuambia la nisiani, ya kunyamaza kwamba ni amesahau Mwenyezi Mungu, la rahmatan lakum au afia katika riwaya au nini, yani amewapa msamaha kwamba sasa hapo mnaweza kupata nafuu kwamba huyu hajaweza hili ataishi katika hili, huyu ataishi katika namna hii, hivi inavyotakiwa. Lakini leo hii mara nyingine inakuwa mtu anajua kwamba kitu hichi hakina maana yoyote kukifanyia makindano au kukifanyia mjadala, lakini kwa sababu naye anataka ajulikane sasa, ajulikane sasa na yeye ameenda kusoma na amerejea, atakuwapinga wote waliotangulia ili ajulikane. Akishajulikana tu anarudi kule kule kwa wenzie waliokuwa wakisema hichi ndio hivi, hichi ndio hivi, naye anarudi kule kule. Sasa hii ni fitna ambayo tuliletewa. Uislamu wetu una amani na hikma nyingi za kuliendea jambo, hikma nyingi la kuliendea jambo, lakini ukikosa hikma ndio sasa magomvi yanaenea. Kwa hiyo hawa ni muttabiuna likitabi wa sunna mujanibuna liturqi ahli dhalal, kama qala sallallahu alaihi wasallam, inna bani israil iftaraqu, hakika bani Israil waliftaraku walifarqiana ala 71 firqa, katika makundi 71. Wataftariqu ummati, na umma wangu pia utafarqiana ala 73 firqa, katika makundi 73. Kulliha au kulluha fi nar illa wahida, yote hayo makundi 72 yataingia wapi? Motoni, illa wahida, isipokuwa moja. Faqila lahu mal wahida ya Rasulullah, akaulizwa Mtume, hilo moja ndio lipi ya Rasulullah? Akasema ma ana alayhi alyawm wa ashabi. Hadithi imekuja namna hiyo tu ambayo imekuja Tirmidhi na wengineo. Akasema watakaokuwa wamesalimika au hilo kundi moja tu ni wale ambao ma ana alayhi, yale yaliyokuwa kwangu mimi juu yake, yale ninayofanya mimi, yale ambayo mimi ndo ninayaendesha, nimeyatawalia hivi leo, wa ashabi, na masahaba zangu hapo baadaye. Sasa ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mifumo yake ya da'wa, mifumo yake ya kufundisha, alikuwa yupo vipi? Alikuwa na vishindo? Alikuwa na chuki? Alikuwa hana subra?
Alikuwa hana hikma, akikurupuka tu fulani kadha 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 kadha. Ukiulizwa ya hadha min bab jurh wa ta'dil, hii ni katika mlango wa kuwekana sawa na kubainishana. Laisa hakadha kana sallallahu alaihi wasallam rafiqi fi umurihi, yani alikuwa ni mtu mtaratibu katika mambo yake. Rifqu kwake yeye ndio kitu ambacho kinachohitajika. Sasa na wakati wetu sisi turudi katika ile maana alaihi, ingawa maulama wamejaribu kuwaeleza kwa nini umeitwa hivi, kwa sababu gani umekuwa hivi, kama tutavyojaliwa na sisi kueleza kidogo kidogo, wakati wetu umetuishia. Tutakoma hapa kwamba tujue kuna makundi hayo aliyoyataja Mtume sallallahu katika hadithi yake 73. Bani Israeli waligawanyika 71, sisi 73, lakini moja tu ndio lilosalimika, nalo ni lipi? Maana alaihi, anasema Mtume ilikuwa juu yake anayoenda yeye na masahaba zake. Kwa hiyo utaona kwamba yale aliyokuwa akiishi Mtume tumuishi, na ndio maana mara nyingi tunasema sunna. Sunna sio hadithi tu za Mtume swalla sallam. Ufahamu sahihi wa sunna ni ule mwenendo Mtume swalla sallam alikuwa akienda vipi. Unaweza ukaifahamu hadithi lakini ukaacha namna gani alikuwa akitumia maisha yale kwenye ile hadithi, aliishi vipi Mtume na watu ambao sio pamoja nake yeye, ndio utakuwa umekamilisha. Ama ukifuata hadithi tu alafu hujajua mwenendo alikwenda Mtume, mara utasababisha tatizo ima kwako mwenyewe au katika jamii na kuzunguruka. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna wa waffiqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma la tamna'na bimani' wa la taqta'na anhu biqati' bi rahmatir rahimin. Allahumma 'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.